Juzi wakati nimekuona kwenye ngoma ya Rapture, mle ndani uliingiza kama Video King niseme, ulikuwa na Zailisa pia, ulikuwa video
Ni Video King. P-Funk alivyonitafuta aliniambia hivyo. Master vipi fresh nini? Na wimbo wa msanii wangu nataka uwe Video King, nilicheka.
Ukasema hivi vipi?
Nilicheka kaambia hell no. Nilimwambia siifanyi. Lakini alivyoniambia ni nani, mimi namfeel sana Rapture since way back. Actually mimi nilimsifia Rapture kabla hata P-Funk hajamsign. Umenielewa? Nilishaanza kumfeel tangia zamani. Na huo wimbo nilikuwa na ujua.
Unajua.
Nikamwambia yani mimi ku act si, unajua ile siwezi, naomba niwaambie, unajua kufanya BSS ni tofauti na kuvaa husika. Nikamwambia bwana, mimi sijui kama nitaweza, lakini kwa sababu wewe ni mshikaji wangu, unajua watu wanafikiri mimi na P-Funk ni maadui tangia zamani, lakini ni kitu ambacho niliongea hata nilivyokuwa kwenye kipindi cha Clouds.
Okay.
Nilimwambia nyinyi ndo mlitengeneza ile kwa sababu ya marketing. Ndo yale ile tulikuwa tunaongea.
Conflict.
Lazima kuwe kuna conflict na mambo yaende.
Iende.
Lakini behind the scene hata P-Funk aliongea, tulikuwa wote kwenye interview moja. Akaongea kwamba no, we've always been friends, always. Naomba nikwambie. Kwa hiyo he's my friend. Alivyoniambia nikamwambia bwana, kwa sababu wewe ni mshikaji wangu, fresh, nitajaribu. Kama utaona inafaa tumia, kama itafaa all well and good.
Lakini mimi nimeiangalia ile siku ya kwanza naitazama ile, nilikuwa was surprised, nikasema usi master mbona tuje kuonaga huko, alafu umeua sana mle ndani. Hata akasema inabidi sasa hebu aingie kule wapi huko kwa Lamata na nini vitu vikafanyike. Una huo mpango?
Hapana, hapana.
Why?
Kile ni kipaji afu lazima uwe na experience. Unajua kwa nini? Sawa ni kazi kuvaa husika, lakini ni kitu ambacho mi unajua sanaa ndo ilikuwa ndo industry yangu. So I know actors wanatakiwa kufanya nini. Mtu akikwambia kwamba bwana hii hapa unatakiwa amerudi saa 6 usiku, una hasira, roho inakuuma, natafuta tu a scenario huko kwenye maisha yangu ambayo nilishakuaga na hizo hisia. Ndo jinsi nilivyoweza kuvaa ule husika.
Oh, ulikuwa remind.
Lakini sio kwamba kuna mtu alikuwa ananichiti. Natafuta kipindi ambacho nilikuwa na feelings fulani hivi za insecurity. Umeelewa? Ndio maana nikafumba tu macho hivi pembeni pale, nikamwambia director subiri kidogo. Nikamwambia twende. Sema director alitisha sana. Majaga anajua sana kudirect, alinivumilia kwa sababu sina experience. Sasa ukienda kwenye issue za bongo movie au series, hiyo ni nyingine kwa sababu lazima uwe na kipaji cha kumeza script. Umeelewa?
Mimi naamini for sure kwa ile nikiangalia ile, unajua kuna mtu akiambia labda hebu tuma nani zako tukuone, CV zako tukuone. Ile ni bonge ya CV.
Ili niweze kumeza script vizuri itabidi kwanza niwe na ni practice.
Okay.
Ndo hicho tu, hiyo sehemu tu hapo nasema kuvaa husika naweza nikajitahidi, lakini kumeza script ni issue nyingine. Ndio maana mimi naweza kufanya BSS kwa sababu BSS wanakuambia tu brief, alafu unaenda tu na una freestyle, unakuwa wewe. Ndio maana ni rahisi kwangu mimi kufanya BSS, lakini movie kumbuka wana script alafu liko hivi.
La kwenda.
Umeelewa?
Unameza maneno mengi.
Bwana brother. Kwa hiyo itabidi wanipe kama miezi 6 hivi nifanye mazoezi. Umeona? Kwa sababu ile ni shughuli, ni profession ya mtu kama profession zozote nyingine.
Yeah, for sure. Kuna comment nikaa naziona sasa, bwana Master bwana na Zailisa Manara na nini. Oye bwana itakuwaje Master, mbona kama anamkosea na nini?
Sasa pale tunaigiza kwa sababu na mwenzangu kabisa Zailisa, ile ndo shughuli yake kabisa. Yeye ni mwigizaji. Kwa hiyo kaja pale kazini. Unajua? Yaani pale hata ukiangalia behind the scene tunakuwa tuko hivi. Lakini nani akisema action ndo mnaanza sijui nini na nini, cut, mnarudi tu kwa ndo hicho kitu watu hawaonagi behind the scene. Hamna chemistry yoyote, yani pale watu wako kazini.
Inawezekana mtu kashika na simu yake kabisa yani. Kwamba unaendelea na mambo yao. Action watu wana simu basi.
Hapana, hapana, hapana. Mimi na Haji Manara tunaheshimiana sana.
Yeah.
Unajua ukiwa unaheshimiana na mtu hata kama una mawazo potofu huwezi kuyafanyia kazi. Umeelewa? Hapana, hapana. Alafu mimi ni mtu mzima. Ningekuwa kama nyinyi, najua nyinyi na kapombe kakiwa kanatembeaga mnasahau kabisa. Lakini mimi si hapana, hapana.
Baadaye simu zingekuwa nyingi sana.
Hapana.
Yeah.
Hapana.
Lakini Manara pia uliongea naye lakini kupongeza.
Niliongea ndio si ndio maana vile vile akaposti, niliongea naye kabisa. Nakumbuka tulishoot kama leo, kesho yake niliongea na nani, na Haji Manara, na akaposti.
Kupongeza. Yeah, for sure.
Na akaposti. Ndio maana aliposti.
I feel proud na nini.
Sasa tuko kazini tu bro.
Au sio?
Watu wanafikiri unajiachia tu. Sasa kuna crew ya watu kama 16 pale, unafanya nini? Umeelewa? Wewe unaelewa. Kuna watu wana control sijui all sound, kuna watu wa mataa, sijui kuna nini. Yaani pale kuna watu kibao wamewatolea macho hivi.
Mpaka joto linanadila hapo nani pale ya.
Exactly. Yani ile environment ya pale haina vibe kabisa kama watu wanavyo. Unajua by the time wameshaenda kuedit, nyie mnaelewa ni mambo yenu. Mpaka inaeditiwa pale mnaiona kama ilivyo, mnafikiri kwamba that's how it was. Ah, we subu.
Cutting kibao.
Kibao, kibao.
Okay, Master, 2023 imepita hii hapa. Watu wametoa list zao za kwamba top wasanii wangu walikuwa ni wakali hawa na nini na nini. 2023 umeonaje kwa muziki wa Tanzania? Tumesogea ama tuko pale pale?
Kama kawaida, kama kawaida, kama kawaida. West, kumbuka East Africa the best artist here. Bado hiyo namba bado tunayo sisi. Kwa hiyo tunafanya vizuri. Yaani issue iliyobaki sasa hivi ni sisi kwenda international.
International.
Yaani watu ambao tumeshindwa kushindana nao ni West. Kwa hiyo sasa hivi East Africa tulishamaliza. Wakenya wanapiga kelele, "Oh, we know English, we know." Nyie kaeni na Kienglish chenu na nyimbo zenu ambazo hazihiti kama za kwetu. Lakini sisi sasa hivi tunahitaji kwenda kuitafuta West Africa and then eventually na sisi, yani wa Nigeria sasa hivi wanafanya collab na wasanii wa Marekani, utafikiri, umenielewa eh?
Yani mpaka wanaomba wengine.
Eti alafu wanakataa.
Yeah.
Umenielewa?
Kwenye album zao wanakuwepo sana na pia sana.
Lakini Wizkid kabisa, kuna msanii sitamtaja alimvimbia kabisa, ndio bila hela fulani sitaki. Umeona, inabidi na sisi tu, yani sasa sisi inabidi tutafute anga hizo, hatujafika huko. Umeelewa? Lakini tuko vizuri, tuko vizuri kwa sababu East Africa bado tunaongoza, nia tunayo na watu mipango wanaifanyia kazi. So after let's say 5 years tutakuwa tuko vizuri sana.
Lakini moja ya kitu ambacho watu wamekuwa wakilalamikia sana, Bongo Flava inapoteza identity yake. Sasa hivi ukisikia ngoma ambazo zimeenda sana 2023 ni ya mapiano. Shughuli ilikuwa ni ya mapiano, Single Again ambayo ni Harmonize imefanya poa ni ya mapiano. Nyimbo ya tatu Enjoy ambayo ni miongoni mwa ngoma kali sana za 2023 pia watu wamekopi huko Nigeria wanavyodai watu, lakini sio mimi, sikio la watu wanavyosikiliza ni nyimbo ya Cipro.
Sawa. Sawa. Sawa.
Check gani iko vipi kwenye hili wewe?
Sasa ndo kama tunataka kwenda international, hatuwezi kwenda kwa kukopi. Amna Mnigeria, amna South Africa anaweza kuimba Bongo Flava kuliko sisi, na ndo maana they don't do it. Umeelewa? Na hamna Mtanzania anaweza kuimba mapiano kuliko wa South Africa, na hamna Mtanzania anaweza kuimba Afrobeats kuliko wa Nigeria. So mimi sina tatizo mtu kwenye nyimbo zake 10 anachanganya, mara nimefanya mapiano, mara nimefanya Afrobeats, nimefanya Bongo Flava, nimefanya singeli, una mix. Unaelewa? Ku mix ni part of ni business strategy, haina tatizo. Lakini kung'ang'ania sound ya nchi nyingine moja kwa moja huku unasema kwamba unataka kwenda international, tuongee ukweli, hiyo sio strategy ambayo itatufikisha mbali.
Bado.
Hatuwezi kwenda Grammy na mapiano, si kweli? Na just like Davido hataenda Grammy na Bongo Flava.
Lazima atafute sound yake.
Lazima tutafute sound yetu. Kwa hiyo hapa na sound ya kwenda international tunayo, sema wengi wanaidharau, sema inahitaji tu engineering. Naomba niwaambie amapiano, mimi 19 mwaka 1985 ndo niondoka Tanzania kwenda huku nchi za Afrika Kusini kwenda kusoma. Kipindi kile walikuwa na sound inaitwa kwaito, ilikuwa kama yani kama mnanda.
Mwambie mtu.
Yani ilikuwa ni chafu kama vile yani hivi hii imesafishwa, singeli ni safi, mnanda. Oh, Jesus Christ. Lakini mnanda ndo ulizaa mziki kama nani, singeli, umenielewa?
No. Singeli.
Sasa wale walichofanya ni kwamba ule mziki walikuja wakaumix na house music.